Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuf Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma. Na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu niko na mkataba.
Mambo kwa ushahidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waoneshe.
Hey, Kidawa sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Karatasi ya kwanza tiki,
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30. Swift hii hapa ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi. Unataka kunipa maji?
shushia kidogo.
Nayo.
Unayo?
Asante sana.
Karatasi mbili zimeshanichachamaza hivi.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege
Na ndege yetu alipanda.
hii hapa, Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga.
Kigoma.
Alivyofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo, mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard. Na mkataba huu hapa
Ndo muhimu.
hawezi kuukana. Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Si mitatu afu unakaa wiki tatu unaondoka.
Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika Dole Gumba pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana nguli, akiwa akimshauri kila kitu kwamba kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huu hapa.
Au sijali. Hii nitawapa muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa hiyo ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba, na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Ya kwanza, mkataba uishe; ya pili, pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje? Zivunje. Kwa maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuf Kagoma. Sawa jamani. Baada ya hapo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nickson Kibabage, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Leta leta. Dara kuonyesha ni huku.
Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe hiyo hiyo
Zai.
tarehe 6 mwezi wa 7 klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaukata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewa clear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuf Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Simon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ali Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili. Baada ya kusema hayo, tarehe 5 mwezi wa 9 uongozi wa mchezaji na mchezaji mwenyewe waliufuata uongozi wa klabu ya Yanga kuomba tumalize hili swala nje ya kamati. Wenyewe wakaandika kwamba wangetamani tuwe na makubaliano ya kutoa shauri kwenye kamati na waombe radhi. Wao ndo wenyewe waliomba na wenyewe ndo waliandika lile tangazo kwamba wataandika tangazo la mchezaji kuomba msamaha, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa sababu Singida wamesha enjoy hela ya wanachama wa Yanga na mchezaji amesha saini mkataba na Yanga, ina maana ni kwamba mpaka sasa hivi mchezaji Yusuf Kagoma ana mikataba na klabu mbili. Na jana nilikuwa nasikiza vyombo vya habari, kuna story imeanza kutengenezwa ku divert attention kwamba kanuni zinasema double registration, kwamba usajili mara mbili si ndio sijui unakuwa umekiuka. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo, kwa sababu siku hizi mambo ni kidijitali, mfumo una accept usajili wa mchezaji mmoja tu, lakini kanuni zetu wenyewe ambazo hazijatungwa na Yanga, na nimekuwa nikizielezea hapo awali kwamba zinasema mchezaji yoyote atakayebainika amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, sio usajili, amesaini mkataba na klabu zaidi ya moja, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Na mpaka sasa hivi tuna mkataba ambao haujavunjwa, huu hapa. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye hana mikataba miwili na kashacheza mechi zaidi ya mbili. Kwa hiyo je, tuendelee kuheshimu kanuni zetu au tuendelee kutumia busara? Nyie mtaamua wenyewe. Lakini kitu ambacho inabidi mkijue, Sababu ya Yanga kupeleka kamati, shauri mbele ya kamati ilikuwa pia ni kumsaidia mchezaji, kwa sababu ni kweli kwamba mchezaji ana mikataba miwili mpaka sasa hivi. Ili kusudi apate uhalali wa kuendelea kucheza kwenye ligi yetu, tunaomba basi kamati kwa kutumia sababu mbalimbali wavunje mkataba mmoja ili kusudi mchezaji abaki na mkataba mmoja apate uhalali. Lakini wanasheria wake na yeye mwenyewe wakagoma. Kwa mpaka sasa hivi hana mikataba miwili, na kanuni zetu ziko wazi kabisa, zinazungumzia kwamba mchezaji yeyote mwenye mkataba zaidi ya mmoja anabidi afungiwe, lakini mchezaji huyu bado anacheza. Na mbaya zaidi, ndugu waandishi wa habari, kwenye kikao cha kamati, mwenyekiti wa kamati katoa maelekezo kwamba hawaruhusiwi kumtumia huyu mchezaji. Na wakati wanatoa maelekezo alikuwa na wanasheria wake na mwanasheria wa klabu anayocheza sasa hivi. Wote walipewa maelekezo kwamba huyu mchezaji haruhusiwi kucheza. Lakini katika mambo yetu haya ya kibusara tunaendelea kudharau maamuzi ya kamati. Huyo mchezaji ameendelea kucheza na mpaka anatumika mpaka sasa hivi. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi kanuni ambazo tumekubali sisi zituongoze kwenye soka letu, watu wanaamua with intention kutozifuata, afu baadaye wanataka busara itumike. Sisi siku zote tumekuwa tukipambania utaratibu. Hatuna shida busara kutumika, lakini tunatoa angalizo uko baadaye itakavyotokea. Tena inaweza sio mbali, Januari akatokea mchezaji mwingine akafanya haya, tunaomba na yenyewe asije akahukumiwa kwa kanuni, azidi kuhukumiwa na busara, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisigina nini kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi shauri letu liko mbele ya kamati, kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mpaka sasa hivi halijasikilizwa. Na maombi ya klabu ya Yanga mbele ya kamati ni maombi matatu. Cha kwanza, tunaitaka kamati au tumeiomba kamati itamke kwamba Yusuf Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji. Na ndugu zangu, kwenye mambo ya kisheria, unavyosema umenunua kitu, kinachoangaliwa ni risiti, au sio jamani? Hata ukitengeneza vibarua kuonesha kwamba umebackdate, sijui umemnunua lini, walete risiti ya benki kuonesha mchezaji umemnunua lini. Sisi ndio tumekuwa klabu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 4 tumemnunua mchezaji kutoka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki halali wa huyu mchezaji. Kwa hiyo tunataka au tunaiomba kamati itamke kwamba kwa mujibu wa ushahidi huu na kwa sababu hakuna klabu nyingine ina ushahidi mzuri uliojitosheleza unaoeleweka zaidi ya huu, basi itamke kwamba huyu mchezaji ni mali halali wa klabu ya Yanga. Jambo la pili, tumeiomba kamati kama ambavyo imekuwa ikisimamia vizuri masuala haya, isimamie kanuni ya 41 kanuni ndogo ya 13, kwa sababu kanuni hizi hatujatunga sisi, na kanuni inaeleza zaidi wazi kwamba mchezaji anayesaini mikataba zaidi ya vilabu viwili manake adhabu yako iko pale. Na sisi tunataka, kwa sababu mkataba upo na kwa sababu haujavunjwa na wala hawajaja hao wawakilishi au management ya mchezaji haijaja kukaa na uongozi wa Yanga kuomba tuvunje huu mkataba, manake kwa minajili yote ya kisheria huu mkataba mpaka sasa hivi unafanya nini? Unafanya kazi. Kwa hiyo mchezaji mpaka sasa hivi pamoja na mechi mbili alizocheza amecheza akiwa na mikataba hii miwili. Ama tukubaliane kwamba kanuni hizi zisitumike, au kama zinatumika basi itekelezwe. Na hii itasaidia kulilinda soka letu huko mbele, ili kusudi kesho na kesho kutwa itakavyotokea kanuni nyingine imevunjwa, basi hata na sisi tukubali kwamba ehe, kanuni hizi zimekuwa zikisimamiwa kwa weledi, basi na kila mtu akubali adhabu. Lakini ikitokea kwenye masuala ya fine, masuala ya kishirikina, kanuni zinatumika. Lakini kwenye masuala ya msingi kama haya tunapepesa pepesa macho. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunaliingiza soka letu shimoni.